Naam, asante na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, tusikilize na nikuonyeshe yale ambayo yanaendelea ndani ya chumba cha mahakama Dar es Salaam katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama Chadema Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini ambayo inaendelea siku ya leo. Lakini kabla ni kujuze kinachojiri leo, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like, kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Katika chumba cha mahakama leo, majaji waliingia ndani ya chumba cha mahakama huku mlio mkali wa mahakama ukisikika katika chumba hicho na kila mmoja akasimama kwa heshima. Wafuasi walioketi katika jumba hilo la mahakama la umma walianza kuimba rais, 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 wakimkaribisha kama ilivyo kawaida Tundu Antipas Lissu wakati wa shughuli hizi zilizofuatiliwa sana. Tundu Lissu alisimama kwenye utulivu kwenye nafasi yake akiwa amevalia fulana yake ya sasa ya No Reform No Election. Jopo la majaji watatu liliketi na kuanza kuandika maelezo huku wakitazama chumba hicho kwa makini. Waendesha mashtaka wa serikali waliokaribia 10 kama kawaida walijaza sehemu yao na kuandaa faili zao. Kwa upande wa utetezi, TunduLissu alionekana akiongea kimya kimya na wanasheria wake akiwemo Ikoti Lissu, Deogratias Mahinyila, Michael Lugina na Sisti Alois. Hata hivyo, wakili wa serikali mwandamizi Renatus Mkude alisimama na kuitambulisha rasmi timu ya mashtaka na kueleza kuwa wako tayari kuendelea na kesi. Alifahamisha mahakama kwamba walikuwa na mashahidi wawili wanaolindwa wanaoweza kutoa ushahidi wao katika kizimba cha siri. Majaji waliuliza kuhusu aliko shahidi aliyefuata baada ya kuona kuchelewa. Mkude alijibu kuwa shahidi huyo yupo tayari kujitokeza. Kisha karani wa mahakama alitayarisha eneo la shahidi lililolindwa. Hali iliendelea kuwa tete huku kila mmoja akisubiri shahidi aanze kutoa ushahidi wake. Majaji waliashiria kesi iendelee. Shahidi huyo aliyelindwa kwa siri aliyetambuliwa tu kama jina la siri P2 aliitwa mbele na kuwekwa nyuma ya eneo la ulinzi la siri. Hakimu alianza kwa kumuuliza shahidi umri wake na shahidi akajibu kuwa ana umri wa miaka 38. Kisha hakimu akauliza mfuasi wake wa kidini na shahidi akasema yeye ni Mkristo. Mahakama iliamuru shahidi huyo aapishwe kwa mujibu wa taratibu za kisheria na za Kikristo. Wakili wa serikali Ignas Mwinuka alisimama kuongoza uchunguzi wa mashahidi. Alimwagiza shahidi huyo kujibu maswali kwa ufasaha huku akiweka usiri. Mwendesha mashtaka alimtaka shahidi huyo kueleza utambulisho wake ndani ya mipaka inayoruhusiwa na mahakama. Shahidi huyo alijitambulisha kwa jina la P2 na kueleza kuwa ni mkazi wa Matalawe mjini Songea mkoani Ruvuma. Alieleza kuwa alifanya kazi kama fundi umeme. Mwendesha mashtaka aliuliza juu ya msimamo wake wa kisiasa. Shahidi huyo alieleza kuwa amekuwa mfuasi wa Chadema tangu mwaka 2021. Alieleza kuwa ushiriki wake ni pamoja na kuhudhuria mikutano na kuchangia misaada ya fedha. Mwendesha mashtaka alimtaka shahidi huyo kurejelea shughuli zake Aprili tarehe 4 mwaka 2025. Shahidi huyo alieleza kuwa alikuwa manispaa ya Songea akifanyia kazi zake. Alisema wakati akiperuzi mitandao ya kijamii alikutana na ujumbe wa video ukimuhusisha Tundu Antipas Lissu. Mwendesha mashtaka alimtaka aelezee jukwaa na akajibu kwamba aliona kwenye YouTube. Alisema ujumbe huo unahusisha kauli kuhusu kuzuia uchaguzi na kuwahimiza wafuasi kuwa wajasiri. Alieleza kwamba alichochewa na alichokiona. Mwendesha mashtaka aliuliza ni hatua gani alichukua baada ya kutazama video hiyo. Shahidi huyo alieleza kuwa alianza kuwasiliana na viongozi wa chama hicho ili kufahamu jinsi ujumbe huo utakavyotekelezwa. Alisema alifika kwa Isau Said aliyemtaja kuwa kiongozi wa vijana mjini Songea. Kwa mujibu wa shahidi huyo, aliagizwa kuchangia fedha ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Alisema alichangia shilingi 10,000 kwa kile alichokiita michango ya hiari. Alieleza kuwa maandalizi hayo yaliunganishwa na mkutano wa kisiasa unaotarajiwa. Shahidi huyo alidai kwamba baadaye alifahamu kuwa TunduLissu alikamatwa kabla ya tarehe ya mkutano iliyopangwa. Alisema licha ya hayo alikwenda mjini Aprili tarehe 10 kutafuta ufafanuzi. Alisema alikumbana na msururu wa polisi na kuarifiwa kuwa mkutano huo hautafanyika. Kisha akaelekea ofisi ya chama kupata taarifa zaidi. Alisema kuwa alitarajia kusikia kutoka kwa John Heche. Alieleza kuwa hatimaye alikamatwa na polisi katika ofisi hiyo ya chama. Mwendesha mashtaka aliuliza juu ya Tukio baada ya kukamatwa. Shahidi huyo alisema alizuiliwa na kuhojiwa kuhusu tuhuma za uchochezi. Alisema kuwa baadaye aliachiliwa kwa dhamana huku masharti yakimhitaji kuripoti kila wiki. Alisema alifuata maagizo ya kuripoti mara kadhaa. Pia alisema kwamba baadaye alichukuliwa kutoa maelezo ya ziada. Alisema taarifa hizi zilirekodiwa na afisa wa polisi. Alieleza kuwa kauli zake zilieleza ushiriki wake wa kisiasa na shughuli zake. Mwendesha mashtaka aliuliza anamfahamu vipi TunduLissu. Shahidi huyo alieleza kuwa Lissu alijulikana sana kuwa ni mwanasiasa na kiongozi wa chama. Alieleza kuwa Lissu alitambuliwa na watu wengi kutokana na nafasi yake ya umma. Mwendesha mashtaka aliuliza jinsi uzuiaji wa uchaguzi ungetokea. Shahidi huyo alikiri kwamba hakujua mbinu mahususi. Alisema alitarajia kupokea maelezo kutoka kwa uongozi wa chama. Majaji walionekana kuwa na wasiwasi kuhusu uwazi wa taarifa zake. Baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuhojiwa, hakimu aliuliza ikiwa huo ndio ulikuwa mwisho wa uchunguzi huo. Mwendesha mashtaka alithibitisha kuwa alikuwa amemaliza kuwasilisha ushahidi wa shahidi. Chumba cha mahakama kilijibu kwa manung'uniko na vicheko vya hapa na pale kutokana na mkanganyiko katika baadhi ya majibu. Hakimu aliamuru chumba kinyamaze na kudumisha utulivu. Waamuzi walianza kuandika maoni yao, kisha wakamkaribisha TunduLissu kuanza kuhojiwa. TunduLissu alisimama na kuzungumza na shahidi huyo moja kwa moja, akitaka kumsikia vizuri. Awali shahidi alisema hawezi kusikiliza, lakini alithibitisha kuwa anaweza kusikiliza hakimu. TunduLissu aliuliza iwapo shahidi huyo aliwahi kutoa maelezo kwa polisi. Shahidi huyo alithibitisha kuwa alisaini taarifa ya polisi mnamo Aprili tarehe 24 mwaka uliopita. Lissu aliomba mahakama kumpatia shahidi huyo maelezo yake. Shahidi huyo alithibitisha kuwa hati aliyoonyeshwa ilikuwa maelezo yake. TunduLissu alianza kusoma maelezo ya shahidi kwa sauti mahakamani. Aliangazia sehemu zinazoeleza shahidi huyo kuwa ni mfuasi wa Chadema. Alieleza kuwa shahidi huyo alikiri kuchangia fedha na kufuata uongozi wa chama. Kisha akauliza ikiwa shahidi alikubali taarifa hiyo ilikuwa sahihi. Shahidi alithibitisha kuwa ilikuwa sahihi. Kisha TunduLissu alianza kubainisha utata kati ya kauli na ushahidi. Majaji walifuatilia kwa makini huku akichukua maelezo. Hata hivyo, TunduLissu aliuliza iwapo shahidi huyo alitaja tarehe fulani katika maelezo yake ya polisi. Shahidi huyo alikiri kuwa baadhi ya maelezo hayo hayakujumuishwa. TunduLissu aliuliza iwapo shahidi huyo ana uthibitisho wa kuiona video aliyoieleza. Shahidi huyo alikiri kuwa hakuwa amewasilisha video hiyo. Lissu aliuliza iwapo shahidi huyo alikuwa na kadi ya wanachama wa chama. Shahidi huyo alikiri kuwa hakuwa nayo. Vicheko vilisikika katika sehemu za mahakama. TunduLissu aliendelea kuhoji iwapo shahidi huyo ana ushahidi wa michango ya fedha. Shahidi huyo alikiri kuwa hakuwa na risiti wala uthibitisho. TunduLissu aliuliza iwapo shahidi huyo alihudhuria mkutano huo aliodai kueleza. Shahidi huyo alikiri kuwa hakuhudhuria mkutano huo maalum. TunduLissu aliuliza kwa nini shahidi huyo anatoa ushahidi kuhusu matukio ambayo hakuhudhuria. Shahidi huyo alisema alikuwa akieleza anachojua. Chumba cha mahakama kilijibu tena kwa manung'uniko na vicheko. TunduLissu kisha akauliza iwapo shahidi huyo ameshtakiwa kwa kosa lolote kuhusiana na kukamatwa kwake. Shahidi huyo alisema hakuwa amefunguliwa mashtaka rasmi. TunduLissu aliuliza iwapo kutafuta ufafanuzi kuhusu kiongozi wa kisiasa ni kinyume cha sheria. Shahidi huyo alikiri kuwa hajui sheria. TunduLissu alisisitiza zaidi iwapo shahidi huyo anaelewa tuhuma hizo. Shahidi tena alisema hajui. Majaji waliendelea kurekodi mazungumzo hayo. TunduLissu alimalizia kwa kuhoji kwa nini shahidi huyo alikuwa akitoa ushahidi wake kuhusu mambo ambayo yeye binafsi hakuyashuhudia. Shahidi huyo alijibu kwamba alikuwa akieleza uelewa wake. Hali ya mahakama ilibaki kuwa ya wasiwasi lakini tulivu. Majaji walimtazama shahidi huyo kwa makini huku mahojiano yakiendelea. Shahidi huyo alijibu kwamba alikuwa akieleza uelewa wake. Hali ya chumba cha mahakama ilibaki kuwa ya wasiwasi lakini tulivu. Majaji walimtazama shahidi huyo kwa makini huku mahojiano yakiendelea. Timu za kisheria zilitayarisha maelezo yao kwa hatua inayofuata. Kikao kilimalizika kwa maelewano kwamba kesi zaidi zitaendelea katika kesi ijayo ya mahakama.